Nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba baraza la mawaziri limekubaliana kuunda kamati maalum ya kuangazia madeni ambayo hayajalipwa nchini. Kamati hiyo itapewa majukumu ya kutathmini madeni yanayodaiwa ya kati ya mwaka 2005 na mwaka 2022. Kwenye mkutano ulioongozwa na rais, mawaziri waliafikiana kwamba swala hilo la madeni ni donda sugu. Madeni ya serikali kuu ya tangu Juni mwaka 2005 hadi Juni mwaka 2022 ni shilingi bilioni 481 na yale ya kaunti ni bilioni 159.9. Kamati hiyo itakuwa na mkuu wa sheria, wawakilishi kutoka Wizara ya Barabara, Wizara ya Nyumba na ile ya Ujenzi na Mamlaka ya Kudhibiti Zabuni za Umma. Wawakilishi pia watatoka kutoka kwenye Tume ya Kupambana na Ufisadi, Chama cha Mawakili, Chama cha Wahandisi na kile cha Wakaguzi wa Hesabu. Kamati hiyo itaandaa ripoti ya awali na kuiwasilisha kwa Waziri wa Hazina Kuu, na baada ya kuthibitisha madeni hayo, serikali itayalipa bila maswali zaidi. Mbali na hayo, kamati hiyo pia itatoa mapendekezo ya kuzuia madeni ya siku za baadaye.